Wa pili. Samuel wa pili. Mlango ni ule wa 7. Samuel wa pili mlango ni ule wa 7. Haleluya. Mlango ni ule wa ngapi?
7.
Wa 7. Nataka nisome kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 24. Nataka nisome mstari wa 22 mpaka wa 24. Haleluya.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mstari wa 22 unasema, kwa hiyo wewe ndiwe mkuu, ee Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe, kwa kadri tulivyosikia kwa masikio yetu. Tafsiri nyingine nasema, tazama jinsi ulivyo mkuu, ee Bwana mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe, wala hakuna Mungu ila wewe, kama vile tulivyosikia kwa masikio yetu wenyewe. Mtumishi Nathan, 22.
22. Neno la Bwana nasema, kwa hiyo wewe ndiwe mkuu, ee Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe, kwa kadiri tulivyosikia kwa masikio yetu.
Amen.
Amen.
23 nasema, tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake wawe watu wake wenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako, mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri wawe wako, kutoka katika mataifa na miungu yao. Angalia Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, ni nani aliye kama watu wako Israeli, taifa pekee duniani ambalo Mungu alitoka kwenda kulikomboa kama taifa kwa ajili yake mwenyewe na kujifanyia jina mwenyewe na kufanya mambo makuu na maajabu ya kutisha kwa kuwafukuza. Hebu sema, kwa kuwafukuza mataifa na miungu yao.
Kwa kuwafukuza mataifa na miungu yao,
Ndio neno ambalo ndio keyword yetu, yani ndio neno ambalo litatuongoza siku ya leo. Kwa kuwafukuza mataifa na nini?
na miungu yao.
Na miungu yao. Lishike sana hilo. Kwa kuwafukuza mataifa na miungu yao kutoka mbele ya watu wako ambao uliwakomboa kutoka Misri. Umeimarisha watu wako Israeli, hasa kama watu wako mwenyewe milele, nawe ee Bwana umekuwa Mungu wao. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen. Amen.
Huyu alikuwa ni Daudi. Alikuwa anaeleza sifa za Mungu wake. Alikuwa anaeleza uweza wa Mungu wake. Alikuwa anaeleza nguvu za Mungu wake. Alikuwa anaeleza mamlaka ya Mungu wake na matendo makuu ambayo Mungu wake aliyafanya ya kufukuza mataifa pamoja na miungu yao. Halo?
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho leo nimemwomba Mungu na namuomba Mungu na Mungu atakifanya, ni kuyafukuza mataifa na miungu yao katikati yetu, kwenye miili yetu, kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, kwenye viungo vya miili yetu, hata kama ni kwenye figo zako au kwenye ini au kwenye kizazi au kwenye moyo au kwenye kichwa, kwenye mishipa ya fahamu kule au kwenye miguu kuna shida.
Amen.
Kumbe ni kwa sababu ya mataifa yako huko yamekaa huko na miungu yao yanakuletea changamoto. Leo Mungu anaenda kuyafukuza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu wengine hawaelewi nikisema kuyafukuza mataifa na miungu yao. Okay, ukifungua Biblia yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7.
Kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Ndio utaelewa maana yake nini Mungu anaposema, wakati Daudi anamwelezea Mungu kwamba yeye aliwafukuza mataifa na miungu yao. Naomba ushike yale maneno yote mawili, mataifa na nini?
Na miungu yao.
Na miungu yao. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari kuanzia wa kwanza, Biblia imeandika maneno haya. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendeayo kuimiliki, atakapoyang'oa, hebu sema atakapoyang'oa.
Atakapoyang'oa.
Kule Daudi anamwambia Mungu, wewe ndiwe uliyeyafukuza mataifa pamoja na nini?
Ndio. Na miungu yao.
Na miungu yao. Okay, hapa wakati Musa anaandika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati, alikuwa anawakumbusha sheria, anaandika hizi sheria, anawakumbusha wana wa Israeli. Anawaambia hivi, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendeayo kumiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi, atakapoyang'oa nini?
Mataifa mengi.
Mengi, watoke mbele yako. Hayo mataifa ni ya kina nani? Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Haya ni nini jamani?
Mataifa.
Mataifa. Amen.
Amen.
Kule wakati Daudi anamwambia Mungu, anamwambia wewe uliye wafukuza mataifa na miungu yao. Hebu sema mataifa na miungu yao.
Mataifa na miungu yao.
Angalia Biblia inavyosema, ule mstari wa pili wa kitabu cha Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa pili. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Nawe utafanyaje?
Wapiga
Na wakati huo ndio uwaondoe.
kabisa
Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu nini jamani?
miungu mingine
Unakumbuka kule Daudi anasema kabisa kwamba wewe ndio uliowafukuza mataifa na nini?
na miungu yao.
Na ndio maana hata hapa Musa alipokuwa anawakumbusha wana wa Israeli Torati, anawaambia jamani, msiwatoe binti zenu waingie maagano nao, wala nyinyi msiingie maagano nao, wala msiwatoe vijana wenu. Kwa nini? Kwa sababu hao mataifa wana miungu wanayoiabudu ambayo Mungu alikataza. Watakuja kuwafundisha watoto wenu waiabudu miungu yao. Ndio maana huku Daudi anasema wewe uliowaondoa mataifa, uliowafukuza mataifa na nini? Na miungu yao.
Na miungu yao.
Anasema hapa kwenye Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zikumbusheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katikati yetu leo hii, si tu kwamba atakwenda kuwaondoa mataifa, lakini ataenda kuondoa na miungu yao. Mimi hawa mataifa hapa Biblia inatuambia mataifa 7 makubwa yenye nguvu kuliko sisi, si ndio? Haya mataifa, hizi ni roho. Roho za magonjwa, roho za mauti, roho za umaskini, roho za laana, roho za mikosi, balaa, nuksi, roho za ulevi, uzinzi, uongo, wizi, roho za kutokuwa mwaminifu, roho za kutokuwa mtii, roho za kiburi, roho za malipizi, roho za visasi, roho za mashambulizi, roho za wivu, roho za kijicho, roho za chuki, roho za hasira. Hayo ndio mataifa makubwa. Inategemeana sasa ndani ya mtu ni mataifa gani makubwa 7 ambayo yamemshikilia huyo mtu, yanamtesa huyo mtu, yanamwendesha huyo mtu. Mataifa gani hayo? Hata kama siyajui hayo mataifa yanayosumbua maisha yangu, yawezekana ukayajua mawili au moja, matatu au manne, matano au sita, saba, Yanatumia nini? Yanatumia nguvu ya miungu yao. Yanatumia nguvu ya miungu yao. Ndio maana wakati wa kuyaondoa, hatuyaondoi tu haya mataifa, tunaondoa na miungu yao. Tunaondoa na miungu yao. Okay, nikupe mfano huu mmoja. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ngoja uangalie vizuri hapa. Wafalme wa Kwanza, sio wa Pili, sorry. Itakuwa ni Wafalme wa Kwanza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Nataka tuangalie pale mahali ambapo Mfalme Ahabu alipojenga madhabahu ya Baali baada ya kumuoa yule mwanamke Yezebeli. Baada ya kumuoa yule mwanamke Yezebeli, unaweza kuona pale mataifa, yule mwanamke Yezebeli ambaye ni roho, lakini unaweza kuona pia madhabahu. Unaweza kuona pia madhabahu. Okay. Mlango wa 16 ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 16. Wafalme wa Kwanza mlango wa ngapi?
16.
Mstari kuanzia wa 29. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 kuanzia mstari wa 29. Changamoto yoyote ambayo inakuja kwenye maisha ya mwanadamu yoyote imebeba vitu viwili. Kwanza imebeba mataifa, yani roho. Cha pili imebeba miungu ambayo inasupport ile roho, miungu inayoabudiwa na ile roho. Nikisema roho maana yake mwanadamu ni roho, mnyama ni roho. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 29, naomba nisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia imeandika maneno haya: katika mwaka wa 38 wa kutawala kwake Asa mfalme wa Yuda, Ahabu mwana wa Omri akawa mfalme wa Israeli, naye akatawala Israeli akiwa Samaria kwa miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya maovu. Akafanya nini?
Maovu.
Zaidi machoni pa Bwana kuliko yeyote aliyetangulia. Kama vile haikutosha, hebu sema kama vile haikutosha.
Kama vile kutosha.
Kama vile haikutosha kuishi kama Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti wa Ethbaali, mfalme wa Wasidoni, naye akaanza kumtumikia Baali na kumwabudu. Unaona hiyo kitu eh? Hili ni taifa limekuja ambalo ni binti amebeba taifa, anaitwa Yezebel, ambaye ni mtoto wa mfalme wa Wasidoni anaitwa Ethbaali. Ndani yake ana miungu. Alipokuja akaingia pamoja na miungu ndani ya nani? Ya Ahabu, maishani mwa Ahabu. Ndio maana ukisoma huko baadaye kwenye mlango wa pili, yani maanake kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 9 wa 10, utaona habari za mtu mmoja anaitwa Yehu. Hakuondoa tu miungu, aliondoa pamoja na mataifa. Maanake alimwangamiza Yezebel, alimuua Yezebel, akaua na kizazi chote cha Yezebel, alimuua Ahabu, akaua na kizazi chote cha Ahabu, alafu akachukua na miungu yote ya Baali akaiangamiza, mpaka Kuishi kama Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebel binti wa Ethbaali mfalme wa Sidoni, naye akaanza kumtumikia Baali. Yaani alipomuoa tu akaanza kumtumikia Baali. Kwa nini? Kwa sababu hili taifa limekuja na miungu yao, miungu ni Baali, na kumwabudu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya Baali katika hekalu la Baali lile alilolijenga huko Samaria. Pia Ahabu akatengeneza nguzo ya Ashera na kufanya mengi ili kumkasirisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko walivyofanya wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Sababu ya kusoma neno lote hili, nataka nisisitize hapo kwamba tutakapokwenda kuomba hapa, tutakwenda kuondoa mataifa, tutakwenda kuondoa na miungu yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutakwenda kuondoa kile kitu ambacho kimewekwa ndani yangu, ndani yako, lakini pia na ibada inachoabudu. Unaweza kushangaa huku anaweza kuwepo mfalme au mwenye mamlaka au wakuu wa giza hili au majeshi ya kiroho baya katika ulimwengu wa roho. Linaweza likawepo jini au lipepo fulani, ndani yake lina miungu. Hii ni miungu inayosimamia magonjwa. Hii ni miungu inayosimamia umaskini. Hii ni miungu inayosimamia uharibifu. Hii ni miungu inayosimamia kitu fulani. Tunataka tuondoe ile roho na miungu ndani yake.
Amen.
Halo?
Amen.
Mungu ametupa package nzima nzima ya kuondoa mataifa na miungu na miungu yao.
Yeah.
Ndio neno ambalo Daudi alilisema mbele za Mungu katika Wafalme wangapi? Wafalme wangapi? Wafalme? Nyinyi watu wa Mungu, si ndio tumetoka kusoma sasa hivi nyinyi watu? Mlango wangapi? Mlango wangapi? Sio huko wala. Mimi nazungumzia kwenye Samueli. Daudi hayuko huko kwenye mlango wa 16 wa Wafalme wa Kwanza. Mimi nazungumzia Samueli. Samueli wa pili mlango wa 7. Mungu awabariki sana. Huko ndiko tulikosoma. Utaona Daudi akifanya maombi akimwambia Mungu ya kwamba utukuzwe wewe uliyewateua, uliyewafuata mwenyewe, ukawapaka mafuta taifa la Israeli, ukawakomboa, ukawafukuza mataifa na miungu yao. Hebu sema ukawafukuza mataifa na miungu yao.
Kuwafukuza mataifa na miungu yao.
Iko kwenye Samueli wangapi? Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 22 hadi wa 24.
Ndio.
Si ndio? Lakini mstari wa 23 ndio umeandika hizo habari. Ni nani aliye kama watu wako Israeli, taifa pekee duniani ambalo Mungu alitoka kwenda kulikomboa kama taifa kwa ajili yake mwenyewe na kujifanyia jina mwenyewe na kufanya mambo makuu na maajabu ya kutisha na kuwafukuza mataifa na miungu yao kutoka mbele ya watu wako ambao uliwakomboa kutoka Misri. Ngoja nikwambie, hilo taifa la Israeli ni mimi na wewe.
Amen.
Hilo taifa la Israeli ni mimi na wewe.
Na wewe
Angalia hizi sifa ambazo Israeli anapewa. Maana sisi kwa imani ni uzao wa nani jamani?
wa Ibrahim.
Wa Ibrahim. Nakumbuka Ibrahimu ana watoto na wajukuu na vitukuu, si ndio?
Ndio.
Ambaye mtoto wake ni Isaka, mjukuu wake ni Yakobo Israeli, na vitukuu vyake ni sisi hapa.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Ni nani aliye kama watu wako? Sasa badala ya Israeli sema Nehemia.
Nathan.
Sawa?
Amen.
Haya, nataka tusome pamoja. Hebu sema ni nani aliye kama watu wako Nehemia.
Ni nani aliye kama watu wako? Nathan.
Wewe unataja jina lako, si ndio? Taifa pekee duniani ambalo Mungu alitoka kwenda kulikomboa
Taifa pekee duniani ambalo Mungu alitoka kwenda kuwakomboa
Mataifa na miungu yao kutoka mbele ya watu wako,
Kwa kuwafukuza mataifa na miungu yao kutoka mbele ya watu wako,
ambao uliwakomboa kutoka utumwani.
Ambao uliwakomboa kutoka utumwani.
Kwa kuna vitu kadhaa ambavyo Mungu anaenda kufanya katikati ya maisha yetu.
Amen.
Cha kwanza, Mungu anaenda kutoka kwenda kunikomboa mimi na wewe kama taifa na kwa ajili yake mwenyewe. Anaenda kujifanyia jina mwenyewe na kufanya mambo makuu na ya ajabu ya kutisha kwa kuwafukuza mataifa na miungu yao. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.